We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo.
Hayo ni baadhi ya cheche za maneno ambazo wanachama wa ODM walimrushia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakimwonya asithubutu kukanyaga katika nyumbani mwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga huko Bondo, Kisumu. Walimwambia akome jinsi alivyokoma titi la mamake, kwani yeye na vibaraka wake hawakuwa wamemheshimu Raila Odinga akiwa hai, na kwa sasa asijaribu kukanyanga huko baada ya gavana Mutahi Kahiga kuongea vibaya kuhusu Raila Odinga. Hata hivyo, Rigathi Gachagua ambaye hatishwi na chochote aliwaambia nyinyi ni kumbafu, na bila shaka alisafiri moja kwa moja hadi Bondo ili kuomboleza na familia ya Raila Odinga kufuatia kuaga dunia kwa huyo kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ama kweli Rigathi Gachagua ni chuma ya zamani na hatishwi na wanachama wa ODM.
And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends.
We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Otherwise,